Filimbi ya makomando yalia, filimbi ya makomando yalia.
Karibu Solya Sekondari, shule ya wasichana yenye vipaji maalum mkoani Singida. Hiki ni kivutio ambacho kimeoteshwa katikati mwa mikoa ya Singida na Dodoma, mikoa ambayo wazee wetu waliigawa nchi yetu ya Tanzania mashariki kwa magharibi, kaskazini kwa kusini, na kusema hapa ndipo katikati mwa nchi yetu. Toka huko nilikotoka hadi kufikia hapa, nimepita milima na mabonde, nimekuja kuyaona maono ya Dr. Samia kutimiza ndoto za watoto wa kike kupitia shule hizi maalum. Kiu nilionayo juu ya maajabu yaliyopo hapa, ngoja nikuache na mwenyeji wangu. Mimi naenda kunywa maji na wadogo zangu, kisha nitarejea tutalii pamoja.
Naitwa Mwalimu Zainabu Mtinda, mkuu wa shule Solya Sekondari iliyopo kata ya Solya, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Solya Sekondari ni moja ya shule maalum za wasichana ambazo amezianzisha Mheshimiwa Rais, ambazo zipo kila mkoa. Shule yetu imeanza rasmi mwaka jana Januari 2024. Kwa namna ya pekee kabisa, kutoka ndani ya moyo wangu, kwa niaba ya jumuiya ya Solya Sekondari, ninaomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpenzi, Daktari Samia Suluhu Hassan kuanzisha hizi shule. Unaweza ukafikiria tu kwa muda mfupi wa mwaka mmoja wanafunzi wenye ufaulu mkubwa wanaopenda masomo ya sayansi 530 wako hapa. Isingekuwepo hii shule wangekuwepo wapi? Kwa tunafikiri huenda itachukua muda mrefu sana kuingiza kwenye bajeti, lakini tunafungua tu na hela yao ya chakula imeingia. Kwa hiyo wanafunzi wanakula, wanashiba, wanasoma na tunapata elimu bure kila mwezi, na capitation tunapata, hela ya fidia ada tunapata. Tunafurahi, walimu wanafurahi, wanafunzi wanafurahi, jamii inafurahi. Lakini hata mradi ulipokuwa unaendelea, huu mradi wa hela zote hizi zaidi ya bilioni 4, watumishi na wafanyakazi mbalimbali wenye ujuzi na wasio na ujuzi wameajiriwa. Kwa haraka haraka ni zaidi ya wataalamu hata 50 ambao wameajiriwa hapa. Ila tunaishukuru pia serikali katika ule mradi wa mama wa kuchimba visima kila sehemu, na sisi tumepata bahati ya kupata kisima cha maji na kisima chetu kina maji mengi sana. Kwa kweli tuna amani Solya. Tunashukuru sana mama, asante. Siku moja ukipata nafasi, karibu Solya Sekondari.
Mtazamaji, wahenga walisema uzuri wa ngoma ingia ucheze. Simulizi ya mwenyeji wangu pekee haitoshi kuonesha uzuri wa yaliyopo katika shule hii, bali tabasamu zinazoonyeshwa na watoto hawa zinafanya nitake kujua zaidi kutoka kwao. Wanazungumziaje mazingira haya? Ndoto zao ni zipi? Ungana nami tukawasikilize.
Kwa majina naitwa Naomi Andrea, ni dada mkuu wa shule ya sekondari Solya Girls. Kiupekee ningependa kumshukuru Mama Samia kwa kutujengea shule hii maalum, kwa sababu wanafunzi dada zetu ambao wamepitia shule ambazo zilikuwa sio special kama hizi walipitia changamoto mbalimbali kama mimba isiyotarajiwa, wengine walikuwa wanafeli kufika shuleni kwa wakati, hawapati matokeo mazuri. Lakini siku hapa shuleni hapa tunasoma boarding, tuna share materials mbalimbali pamoja, tunashirikiana, tunaishi vizuri kweli.
Majina naitwa Clara Serafini Yesaya, nasoma kidato cha kwanza. Napenda kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule nzuri ya vipaji maalum Solya Girls. Nasema asante, Mungu ambariki sana. Ndoto yangu napenda kuwa nesi.
Sauti hizi zilizojaa matumaini, bashasha na furaha ni majibu tosha uwekezaji ambao mbeba maono wetu wa taifa letu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka hapa na wala hajakosea. Mwanandichi, mwisho wa kipindi hiki ni kung'ate tu sikio ya kwamba watoto wote waliopo hapa na shule nyingine za namna hii wanasoma bure kwa ufadhili wa serikali ya awamu ya sita. Hawa ni watoto wa wakulima, lakini ukiwa hapa, no English no service. Kameramani wangu kichwa kinamuuma ise. Na hii ni Mpaka